Hivyo unayeuliza uko kwenye mradi wetu au ni mtu ambaye uko nje ya mradi? Kama uko nje ya mradi ni lazima, maana huenda unauliza hivyo, ukitaka kuja huku ujue kabisa ni lazima, ili uamue uje au usije. Aidha ni bosi ni dada. Kwetu sisi utaratibu wa kurenew mkataba ni lazima, lakini kama wewe uko kwenye mradi wetu tayari ulisha saini mkataba ambao ulikubali, ukakubali kabisa kwamba utafata masharti yetu yote. Lincoln, unafanya nini? Hmm? Taski. Okay. Haya. Ene, nitaka tu ujue Lincoln yuko kazini anaangalia taski za ofisi. Wanangu wakiwa likizo wanaingia kazini, na hata wakiwa shuleni si wanaendaga day, wakitoka shule ni kazi kazi, hamna mambo ya kulemaa lemaa hapa. Tena kuna mtu aliniambia aliwakuta kwenye kituo cha daladala wanapanda daladala waje. Ndio hivyo, mtoto unamwandaa namna ya kukabiliana na maisha, so unamdekeza dekeza kijingajinga kifalafala. Anyway, nilikuwa nasema hivi, taratibu zetu ni kurenew mkataba na hakuna mtu tunayemlazimisha. Wewe ukivutiwa na kazi zetu tunazozifanya, kama ni dada unavutwa na mishahara yetu, kama ni bosi unavutwa na misimamo yetu, mafundisho tunayowafundisha hawa dada kwa ajili ya kuhakikisha wanalea watoto vizuri, wanakuja kutoa huduma nzuri kwenye familia yako. Sasa ukivutiwa na hayo, yanaambatana na mengine. Moja kati ya kitu ambacho tumekiweka ni utaratibu wa kurenew mkataba. Okay, sisi tumeweka hivyo kwa sababu kwanza hatutegemei wafadhili. Wafadhili ni wale wale ambao wananufaika, wadada ambao wananufaika na huduma zetu na mabosi wanaonufaika na huduma zetu, wao ndio wanatakiwa wachangie huu mradi. Sasa nimeona hilo swali eti kurenew ni lazima. Sijui sasa anayeongea hivyo, kwa sababu wale ambao wamesaini mikataba yetu wanajua ni lazima. Huwezi kusaini kitu ambacho hukubaliani nacho. Ukisaini mkataba manake umekubaliana nacho, hukufuata we ni mwizi kama wezi wengine. Tunajua kabisa mnaendelea huko kipembeni pembeni, na ndio maana nimekuwa mkali sana kwa huyu dada, jinsi alivyokuja na attitude yake inaonekana kabisa anaenda kuendelea na bosi wake nje ya mkataba. Lakini hiyo sio sawa, kwa sababu alisaini mkataba. Sasa kwa nini usaini mkataba ambao huwezi kuufuata mpaka mwisho? Alafu hapo hapo unasema nataka dada mwenye hofu ya Mungu. Wewe hofu ya Mungu unayo? Unayo? Na wewe dada, nawe umekaa unamaliza makanisa unatafuta baraka. Unatafuta baraka zipi? Kwa hiyo guys, kusaini mkataba wetu, ukisaini mkataba wetu umekubaliana na taratibu zetu na haulazimishwi. Hatubembelezi mtu, hatulazimishi mtu. Wadada mnaona kabisa tuna mishahara ya tofauti ambayo inawavutia, basi hiyo mishahara inaambatana na wajibu wa kuhakikisha unakuwa ukiwa kwenye mradi uwe mwaminifu, ili Mungu aweze kukufungulia milango. Na bosi na wewe unayekazana kutafuta dada mwenye hofu ya Mungu, ila si unataka dada mwenye hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ianze kwako. Unaposaini contract ya mtu, ile contract isimamie hiyo contract, hilo agano la mkataba, basi kuwa mwaminifu kwenye hicho kitu kidogo tu, okay? Na wale ambao hampo kwenye mradi wetu, jamani, sio lazima, sio lazima kabisa. Unasikiliza tunayoyafundisha. Kama ni bosi umevutiwa, ujue kabisa sisi system yetu ni kusaini, ku renew mikataba. Hatulazimishi mtu. Mungu atatuletea watu ambao watafanya kazi na sisi. Hatuwezi kuhudumia dunia nzima, hatuwezi kuhudumia Tanzania nzima, lakini kuna wale ambao watavutiwa na taratibu zetu na wako tayari kufanya kazi na sisi. Ila wale wezi wezi wale muache huo wizi, muache. Wale mnaokuja huku na mambo mawili mawili, yani unasaini mkataba lakini unajua kabisa rohoni kwako huendi kusimama na huo mkataba. Msije please, mnaleta usumbufu mkubwa sana, mnasababisha usumbufu na mnajitafutia laana, kwa sababu unaposema utafanya kitu afu ufanyi, na kuhakikishia ni laana unazitafuta. Kwa hiyo usije kupata laana kupitia mradi wetu, okay? Haya, na nyinyi ambao mnatusikiliza hamjawahi kuja pia, huo ndio utaratibu, na huo utaratibu sio kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye anaweza, yule ambaye anaona mimi na uwezo wa kuendana na taratibu za hawa watu, then you are welcome. Hauwezi, sio lazima. Yeah, sio lazima, hatuwezi kulazimishana kubembelezeana biashara. Sisi tunajua kabisa kwa mfumo tunaofanya ili biashara iweze kuendelea kusimama na tusiende kupeleka mabakuli kwa wazungu kila siku kuzunguka huko unatafuta hela kwa wafadhili. Tunasema hawa wanufaika ndio wataendesha mradi huu, na kweli mpaka sasa hivi tuna mwaka wa 15, mambo yanaenda na yanazidi kwenda. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu niweke hiyo kwa sababu nimeona maswali ya kijinga kabisa. Kwani kuna kurenew mkataba ni lazima? Kwani uliitwa? Kwani kuna mtu anaitwa hapa? Kuna mtu analazimishwa kuja kuchukua dada au kuna dada anayelazimishwa kuja kwenye mradi wetu? Hakuna. Kwa hiyo unavutiwa na huduma zetu kwa Kwa sababu unaona kuna malipo mazuri, kuna utaratibu mzuri, usimamizi mzuri. Wewe bosi unaona kabisa namna ambavyo tunafuatilia jino kwa jino. Hawa dada tumewabananisha kweli kweli, ujinga sisi hatutaki. Akileta tu ujinga, upumbavu, tunamuondoa kwenye mradi, tunamtoa nyumbani kwako, tunakupatia mtu mwingine. Unavutiwa na hiyo peace of mind, unavutiwa na huo mfumo, basi uwe tayari kurenew mkataba, sio unapenda tunapofanya mambo mengine ya kuwasimamia wadada na kuhakikisha hawaleti longolongo, lakini kwenye kurenew unakimbia. Ah, ah, that's not fair. Hiyo sio sawa kabisa. Kwa hiyo guys, that is the message. Tuna renew mkataba, huo ndio mfumo wetu. Hutaki nenda, hulazimishwi, hujaitwa. Okay. Okay, ndio hivyo. Eh, mambo ni moto, mambo ni fire. Mhm. Jamani, mbona miezi inakimbia hivyo? Nataka yani mambo nikaekae nayo kwanza, maana nilimisi tumbo kwao, nataka likaekae kidogo, lakini naona mambo siku zinaenda. Jamani, sasa nitazaa tu kesho kutwa jamani, au ndio nipige back to back boda faster chap chap. Jamani, kwa heri.